Vijana wengine hapa kuna na wale ambao kwa pamoja kwa mamlaka wengi ni wezi, wezi kabisa. Yaani wanaiba usiku mchana, wanaleta ushuru usioeleweka. Tulisema tukichukua mamlaka, ile kitu anaitwa housing levy, hiyo itapotelea mbali, because sasa mtu ambaye anakaa Nairobi analipwa mshahara kila mwisho wa mwezi, nusu anapatia Ruto, nusu ndio anapeleka angalau nyumbani, na haitoshi, gharama ya maisha iko juu. Kumbukeni wakati tulikuwa na Raila na Kioni, Kioni alikuwa anavalia sufuria, tulikuwa tumuita Bwana Madhuburia. Tukisema kuna njaa, nyinyi huko kwenu mko sawa ama mna njaa? Hata huku kuna ngano jameni, mkilia njaa mkamba atapotelea wapi huko? Lakini maisha ni magumu. Sasa hata mtoto akipita aende university, hakuna school fees, hakuna university fee. Tulisema, mimi nilikuwa waziri wa elimu, na wakati nilikuwa waziri wa elimu tukaanzisha Higher Education Loans Board. Hata Ruto mwenyewe amesoma na hiyo. Sasa mtoto akienda university, Mount Kenya University, University of Kenyatta University, Nairobi University, mzazi anaambiwa alete 200,000, nusu milioni, atazitoa wapi? Kwa hivyo hata elimu wamezorotesha. Afya, kitu inaitwa sha, sha, shi, sho, shu. Hiyo ni ghasia, ni ghasia. Hiyo mambo ndio nasema, ndio tunasema mwenye sera hizo ni Ruto. Na ndio nasema Ruto must go. Message ya pili, pamoja na rafiki yake huyo. Hata yatabaki. Kumbe hata yabaki. Jamani, nimemsimamia miaka 15. Hai, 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 hai. Ngoja niwaambie basi. Hey, message number 1. Message number 2. Ilikuwa ni makosa kumhujumu naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na sisi tunasimama na Rigathi mpaka apate haki yake kwa mahakama. Wangapi wanakubali hiyo? Hata nasema hiyo kesi iharakishwe haraka, ndio watu wajue alitolewa kinyume cha katiba. Na watu walisema kama Rigathi lazima aende, mkubwa yake pia atangulie. Si namna hiyo? Wakenya walisema kufa driver, kufa makanga. Sasa kwa nini wanafanya makanga na kufa na driver anakaa pale, na driver ndio hiyo driver wizi mtupu? Message ya tatu, na hii ina maana nataka nizungumzie hapa Naro Moru ili Kenya isikie nimeongea nikiwa Naro Moru, na nadhani mtaniunga mkono. Swala hili ndilo hili. Raila sasa ameungana na Ruto na wajumbe wa ODM wameweka mkataba na Kenya Kwanza. Hiyo inamaanisha na wengine wanatoa ambao wanaleta dhuluma ya ajabu. Ati mtu yeyote ambaye anaonekana anaelegea anaelemea ama ni rafiki ya Riggy G lazima atolewe. Sasa mjumbe wa kawaida ako na makosa gani? Mtu kama Ndindi Nyoro kwa mfano ndiye alikuwa anasimamia budget, yani ugawaji wa pesa za Jamhuri ya Kenya. Kwa sababu hata yeye hakuzungumza juu ya Riggy G, yeye alinyamaza tu. Katika hiyo kunyamaza akatolewa, akawekwa mtu wa ODM. Na hiyo ni kamati ambayo kisheria, kulingana na sheria za bunge la Kenya, hiyo ni ofisi ambayo mwenye kusimama ni mtu wa serikali, kumaanisha mtu wa ODM ako ndani ya serikali. Kwa hivyo nikiwa Naro Moru nasema wale, kwa sababu ODM imechukua viti upande wa serikali, kumaanisha wao wameingia upande wa serikali. Sasa kutoka Naro Moru tunasema vile vyama vya Azimio ambavyo vimesalia, chama cha Jubilee kiongozwa na Uhuru Kenyatta, chama cha Wiper ambacho mimi ni party leader, Chama cha DAP ambacho Mheshimiwa Eugene Wamalwa ndio kiongozi na hata na KANU, alright? Hivyo vyama sasa ndivyo vyama vya upinzani. Wangapi wanakubaliana na mimi? As simple as that. Yaani kitu wazi namna hiyo. Because huwezi kuwa na mguu mmoja upande hii na upande hii uko mguu mwingine. Kama unaamini demokrasia kulingana na kikatiba, basi wenzetu wameingia upande wa serikali. Hata kama watakaa huko mpaka mwisho, hiyo ni mambo yao. Kama wataona dunia ni mbaya na wananchi wasikilize, wakitoka hatuna ubaya na wao. Lakini kwa sasa kulingana na sheria za bunge wako kwa upande wa serikali. Wangapi wanaamini wanaunga mkono hiyo maneno hayo? Ehe. Unaweza kunipa Wiper? Wiper! Wiper! Yaani kazi ya Wiper sasa ni kufagilia maovu yote yote yote. Wangapi wanasema tufagie Kasongo na maovu yote? Juzi akasema amepatiwa majina mengi. Kasongo amekubali. Amekubali Zakayo. Watoto ndio walikata mti. Wakakata mti hawa, Zakayo akaanguka chini. Kwa hiyo unasema Zakayo shuka chini, usiposhuka chini tunakata mti. Walikata mti. Sasa ni chapo. Sasa hii maajabu hii majina hayo. Jamaa amepoteza route. Amepata huyu jamaa amepoteza network. Kwa hivyo maneno ya maana ndiyo hayo. Nyinyi watu wa Naromoru, watu wa Nyeri County, watu wa Laikipia, watu wa Mlima Kenya, mjue kwamba nyinyi ni sehemu muhimu zaidi ya nchi ya Kenya. Nyinyi ndio mlimpigania uhuru. Hapa Nyeri, we all know, Dedan Kimathi nikiwa vice president, nilienda nikajaribu kutafuta mahali kaburi yake iko. Hata pale Kamiti nikatafuta, nikatafuta na bado tunatafuta. Kwa sababu mzungu alihakikisha hatutajua hata amezikwa wapi. Kwa hivyo nyinyi ni lazima mulinde uhuru wetu. Mko tayari? Mko tayari? Tukiamrisha useme maandamano, mtakuwa mbele. Wangapi watakuwa tayari jameni? Kwa sababu lazima maandamano ni haki yetu ya kikatiba. Hakuna ambaye anaweza kututunya. Si Kenyatta alisema hakuna anaweza kututunya hiyo. Kutunya mzungu hakuelewa kutunya nini. Kwa hivyo haki yako, kipengele cha 37 kinasema uko na uhuru wa kufanya maandamano, wa kufanya ingine inaitwa picketing, bora usichukue jiwe na kumpiga mwenzake. Ni hiyo tu. Kwa hivyo na polisi nao safari hii ndio wenyewe wamevinyiliwa zaidi. Sijui kama mnajua walimu, askari jeshi, askari polisi, kwa mpangilio wa insurance yao ya kupata matibabu kwa hospitali ni lazima waende sijui dispensary aitwaje hiyo, sijui Bliss. Wakitoka hiyo the highest they can go ni hospitali inaitwa Nairobi West. Kwa hivyo wengi hawapati matibabu. Kila mtu Kenya analia. Na ndio mimi nasema kama walikuwa kidhani Raila ndiye anajua maandamano, sasa ni raia wenyewe ndio watajitokeza. Ndio watajitokeza. Kwa sababu hatuwezi kila mahali kuwa tunaumizwa na tunajua haki zetu za kikatiba. Mimi nitasimama na vijana wetu wa Gen Z, nitasimama na wao. Kwanza hakuna mwingine, Ruto ajaribu kuwashika tena. Ajaribu. Mnanisikiliza? Nasema Ruto ajaribu kushika Gen Z tena. Sasa ataenda hata Raila akilia juu ya wapi, wataenda pamoja. Si namna hiyo? Mko tayari? And we mean it. Yaani tarehe 25 Juni ndio tumepata ukombozi. Vijana wa Kenya walileta ukombozi, wakasema nyinyi tumechoka na nyinyi mnaharibu nchi yetu na maisha ya keshowe mmeharibu. Huyu kijana huyu mnene huyu kijana wa mheshimiwa wa Laikipia, si unaona ni photocopy yake?
Ni photocopy hii. Walikataa. Asema Mwangi Kiunjuri, wewe kaa huko na Ruto yako, mimi sitaki mniharibie maisha yangu. Atawasalimia na atawapa wasalimie dakika moja. Wapi hiyo microphone? Hiyo kijana Gen Z, maisha ni yao. And I'm saying Ruto hatajaribu tena.